Mi ndo the guy behind the our voice. So nitaanza hapo kulingana na venye Passaris alisema leo kwa NTV. Alisema ati wananchi wakienda maandamano kuwe na mipaka, atiweke kilomita fulani kutoka penye watu watakuwa naandamania na kwa parliament na kwa State House. Hiyo kilomita, hiyo maneno ya kilomita mi naipinga kabisa, kwa sababu wanasiasa mngekuwa mnasikiza wananchi, hiyo maneno kama maandamano ingekuwa maandamano ingewahi tokea hii Kenya. Kwa hivyo Passaris, pole na si pole, maneno ya kilomita kuwekewa waandamanaji, hiyo tunapinga. Ingekuwa poa ukisema duka za wananchi zingekuwa zinalindwa, mali ya watu isiporwe, na pia magunzi wakamatwe na polisi na wapapaswe papaswe kidogo, ili waandamanaji wasipigwe, kama venye tunaonanga katika nchi za wazungu, watu wanaenda maandamano vizuri na wanarudi kwa nyumba zao vizuri. Hivyo ndo ungeongea kama kiongozi, si kama kuongea kwa kipendeleo. Najua wewe kuna kitu una benefit hapo kwa serikali. Sisi wananchi wenye tunaumia bado hatu benefit, na watu huwa wanajidanganya hapa ati wako kwa serikali. Mimi mtu yoyote mwenye ako kama mimi mwenye najuanga kwa serikali ni mmoja peke yake, na ni Gaucho. Gaucho anaweza pigia Raila simu ashike, akae na Raila chini waongee, aende kwa bibi ya Raila wakaeka huko akiona TV, hata akipenda lale huko na hata ulizwe. Huo ndo mtu wako kwa serikali. Sisi watu wengine ni watu wa gunia, tukubali maisha ya gunia ili tuone venye tutatoka hapo. Kwa hivyo Wakenya tuache kujidanganya. Kwa hivyo Passaris, maneno ya kuwekea mikakati ati maandamano, oh, mnatupanga mnatupanga. This time round pia sisi hatupangwingwi. Si tumewapea kura na munatuona kama vinyangarika. Pia sisi tukikuja maandamano msianze kuingisha baridi. Naona mmeanza kuingisha baridi, ndio kwa maana mnaweka mikakati. Unapata kiongozi anapanua mdomo wake kubwa yenye iko na sukuma, akieko wananchi, akitetea wanasiasa wenzake, lakini hezi simama aseme mimi kama nani nimefanya maendeleo yangu yote, mimi niko 100%. Hata nikiongea mbaya kuna venye naweza jitetea hata nikipelekwa kotini. Hakuna mwanasiasa anasema hivyo. Kazi yao ni kututishia sisi wananchi, kutuabduct, kutuua, kututengea, kutudanganya, vitu mingi tu. Kwa hivyo wananchi wengi hawajafurahishwa na hii serikali ya Kasongo Kaongo, na ndio kwa maana unaona wananchi wako na uchungu na presha iko juu. Kwa hivyo wananchi, kura ni yenyu na msipangwe na msiambiwe na mtu. Pesa tutachukua, pesa tutakula, lakini kwa debe hamutatupanga. This time round sisi ndo tunawapanga. Hapo nimemalizia. Nataka kuingia kwa Murima versus High Cousins. So ukiangalia pande ya Murima na watu wa Murima leo nataka kuwaguara kidogo. Unajua mimi sipendangi siasa ya ukabila, lakini leo nataka kuweka vitu kwa meza venye zinakuanga. Ukiangalia pande ya Murima, hao watu wanakuanga na mapendeleo sana katika uongozi mingi. Hao ndo wanaonanga wako juu, hao ndo wanaweka mapresident hapo. Saa hii tukitaka community ingine ikuwe president, hao hawataki. Na Gachagua ametuonyesha ile sura ya mlima kabisa, venye wamekuwa na ukabila, kwa sababu Gachagua siku hizi ni ukabila tu kila saa. Nowadays nikiona venye anaongea nashindwa kumaliza clip yake, najipata nimekasirika, nikaacha kuona kenye anasema ama niweka simu kando, kwa sababu kila saa tu ni watu wangu, my people, sijui tutawafanyia nini, tutawafanyia nini.
Kidogo kuna swali.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member mwenye ako kwa floor. Yeye ni Gen Z. Oh. Member kama hizi nataka uniambie wewe, nyinyi kama, wacha niseme nyinyi. Nyinyi kama Gen Z mnaona mkitoa William Samoei Ruto, mnataka nani akuwe president ya Kenya? Mr. Speaker, ni swali yangu.
Sawa, asante. Tukitoa Kasongo Kaongo ati tunataka nani? Options itakuja na ziko mingi. Matiang'i yako one of them.
Kuna watu wanasema oh, Matiang'i aliua watu akarusha kwa River Yala. Ukikombea Kasongo Kaongo na Matiang'i, nani ndako king of killers? Nani ameua watu wengi? Si ni Kasongo Kaongo? Kasongo ndo ameua watu kuliko Matiang'i. Na apendi the young generation, ndio kwa maana wanatuangusha tu saa hii. Na kuna ile age yenye wanapenda 20 to 25 ama 20 to 35, hapo ndo wanapenda tu, wanajua sisi ndio viongozi wa kesho, so wanaanza na sisi mapema. So niko back to Murima, Mr. Speaker, nikimalizia niko back to Murima. So Murima, juu mmekuwa mkitupanga sana mpaka this mkatupatia Kasongo Kaongo, hatutaki hiyo mistake ijirudie tena. Mimi sahii si support Nilotes na si support Murima. Mimi niko na watermelon na support Kalonzo kwa sababu tunataka damu mpya, damu ambayo hujawahi kuwa uongozini. Hata Matiang'i bado ni option, lakini ye najua nilianza kuona leo anafufua kesi yake ya mauaji.
Mr. Speaker, swali. Swali, Mr. Speaker.
Kwa hivyo Matiang'i bado ako pending pending, lakini yeye pia ako sawa kivyake.
Swali. Mr. Speaker, swali. Swali.
So mimi na support Kalonzo Musyoka, sitaki Murima na sitaki Nilotes.
Swali.
Asanteni.
Oh.
Mr. Speaker, upinzani wawili wakifuatana.
Sasa mukukua.
Kuna candidate wawili kwa ballot box.
Sasa muku order, order, order.
Sawa.
Bwana members, amukukua.
Tumesikia.
So ningechagua mtu.